Sio umri, sio uzee, sio nguo kuchanika. Kinachofanikisha ni mipango thabiti ya viongozi wa Young Africans mlioamini. Alex Ngai, njoo ndugu yangu. Huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans. Munir Suleiman, huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans. Hawa ndio wanafanya sisi tutambe hao. Alafu mnajua kuna CEO wa vitendo ofisini, kuna CEO wa matokeo. Sisi CEO wetu ni wa vitendo na matokeo. Andrew Mtine, come forward. Huyu hamuoni kwenye zile nani nani, lakini akikaa ofisini hapa watendaji wanamtambua. Kina Ally Kamwe wamenyooshwa hivi kama rula kwa sababu ya hiki chuma hiki. Alafu hiki chuma mnaona kinafanana na nani hivi? Si mnamjua? Kanyoka kama rula. Andrew Mtine, thank you very much, my brother. Thank you so much. Wananchi! Yanga Afrika imeamini vijana. Ally Kamwe, Ali Shaban Kamwe, njoo, come forward. Huyu kijana tumpe maua yake huyu. Eh? Tumpe maua yake huyu kijana. Hapa, hapa. Wanahabari, nafikiri mnapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa Ally Kamwe. Na mkishindwa kupata ushirikiano niambieni. Tutamkabidhi kwa CEO wake. Tumpe maiki. Tumpe maiki.
Daima mbele. Wakati rais anaitambulisha Yanga alisahau kitu kimoja. Young Africans ndio timu pekee Tanzania iliyokula ubwabwa Ikulu na rais. Bakari Nondo Mwamnyeto ndiyo nahodha pekee wa mchezo wa mpira wa miguu aliyekaa meza moja na rais Ikulu kula ubwabwa. Alafu pati yetu wakazamia na wakanuna. Tuliwaalika wapunguze vielele. Ikulu wanakwenda machampioni na machampioni ndio sisi Young Africans. Piga kelele wananchi. Asante sana bwana.
Wananchi! Wananchi, hawa machampioni waliokuwa hapa jana wametufanyia kazi pale Mbeya, si ndio? Katika ile kazi iliyofanyika tumepata hizi medali, si ndio? Lakini kuna watu kumbe walikuwa na mashindano mengine. Mnafahamu haya mashindano mengine? Bodi ya ligi Tanzania Football Federation, rais wake na mwenyekiti wa bodi ya ligi, mimi sijasema. Mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Mguto, kulikuwa kuna nini? Sasa kumbe sisi hatufahamu kuna mashindano mengine yanaendelea huko mitaani. Yapi hayo? Wamepata? Lakini Ndula tumeipata. Wafikishieni taarifa. Fiston Kalala Mayele, top striker, top goal scorer.
Mheshimiwa Rais, wanasema kwamba yule mtu wao amepewa kubazi.
Walikuwa watu wanaipigania, sawa? Hayo mengine rabsha rabsha, lakini sisi tumechukua kila kitu mnachokijua. Ngoma hii hapa, medali hizi hapa, na kiatu kinakuja hapa Jangwani. Makofi kwa Fiston Kalala Mayele. Wananchi, Jumatatu tunaenda kumfumua mtu mshono kule. Jumatatu tuna kombe letu liko jingine linatusubiri wananchi. Sisi hatujaacha shughuli zetu kwa ajili ya mzaa mzaa. Yanga Afrika inataka makombe, si ndio? Captain, njoo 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 njoo. Hebu tuambie Jumatatu nini kinatokea katika uwanja uliokukuza mpaka ukaja Yanga Afrika. Tuambie Jumatatu kuna nini kinatokea?
Wanajua kama naenda nyumbani, pale ni nyumbani, kombe litabaki pale pale, nitalibeba mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Umemsikia Captain?
Wananchi, muiombee timu yenu. Mlitupa majukumu ya kuleta mafanikio kwenye timu, tumeleta mafanikio. Timu hii hapa ndio ilifanya kazi kubwa, tuwashukuru sana. Lakini tuwashukuru wadhamini wetu wakuu SportPesa, tuwapige makofi SportPesa. Tuwapigie makofi GSM. Tuwapigie makofi haya. Tuwapigie makofi partners wetu wa media Azam Media. Tuwapigie makofi kampuni ya Afya Water. Lakini katika historia ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, timu ya football moja tu ndio imeshawahi kudhaminiwa na shirika la Umoja wa Mataifa UNICEF, Young Africa. Tunawashukuru pia UNICEF kwa kushirikiana nao. Wananchi, hawa wanaume wanatakiwa wakapumzike, Jumatatu wape starehe. Kabla ya hiyo starehe, kuna starehe nyingine inaendelea. Mimi nimeshakabidhi chao.